Crazy Rocket now available on PMBet.
Wananchi wanaondoka na ushindi wa goli 3-0. So far approach ya game ilikuwaje kwenye mchezo wa leo?
Game ilikuwa ni nzuri kwa sababu mechi ilikuwa ni nzuri. Ukiangalia approach ya Yanga walikuja kivingine zaidi, lakini kwa mimi Sam Simba nasema kama Yanga alikuwa wana mtego na nini tarehe 8, kwa sababu hatujazoea kuiona Yanga hii ikikosa obvious namba 10 katika namba 10 watatu, tukimwacha Pacome ambaye alikuwa leo ana adhabu ya kukosa kwenye mechi ya leo kwa sababu alikuwa na kadi tatu mfululizo za njano, ilikuwa inapaswa siku ya leo akose mechi ya leo, lakini ukiangalia hatujawahi kuiona Yanga hii ikakosa namba 10 pase. Tunamzungumzia Aziz Ki pamoja na Clatous Chota Chama. Ukiangalia amejaza viungo wengi, namzungumzia Duke Abuya, Mudathiri Yahaya, Max pia Nzengeli pamoja na Khalid Aucho. Obvious maana yake ni kwamba alikwenda kwenye kujua wapinzani wake walikuwa wana weakness maeneo labda ya mabeki backline wa pembeni. Kwa hiyo ni kitu ambacho ukiangalia Yanga wali struggle sana kwenye kuweza kupata mtu kilainishi kwenye eneo la katikati na kuweza kufanya finisher wa kutengeneza nafasi nyingi ili Yanga kuweza kuconvert kuwa magoli. Lakini yote kwa yote Yanga ni kubwa zaidi ya Pamba. Yanga anatoka na clean sheet ya goli 3-0.
Kwenye mchezo wa leo nadhani mwamuzi anapaswa kupewa lawama kwenye eneo lolote lile.
Hapana, mwamuzi leo alikuwa yuko perfect sana kwenye maamuzi na kila mtu nafikiri ameridhika katika maamuzi ya leo, kwa sababu ukiangalia ambao goli la kwanza limetokana na faulu ambayo Israel Mwenda alifanyiwa, hali kadhalika akaja kupiga Shadrack Boka, na hali kadhalika unapoangalia golikipa anapopanga ukuta wake, lile eneo la ukuta hastahiki yeye kwenda kukaa, anakaa sehemu ya wazi. Na Shadrack Boka mpira wake wa faulu wa kwanza anakwenda kusababishia Yanga kuweza kuongoza kipindi cha kwanza goli la kwanza. Ni faulu ambayo huwezi kwenda kumlaumu Yona Amos kwa sababu mpigaji alikuwa ametumia akili nyingi sana kupiga mpira eneo lile lile la ukuta, lakini kitu kikubwa ambacho yeye alikuwa amekifanya ni ukuta wa mabeki walishindwa kwenda kudive, aidha labda iwe ni pigo la coach la kona, lakini mwisho wa siku unaweza kuangalia kwamba Yanga ni kubwa, wana quality kubwa wachezaji. Mwisho wa siku matokeo ni kama haya, Yanga wamedeserve kutoka na alama 3.
Stephane Aziz Ki ameingia leo, performance yake umeonaje second half?
Aziz Ki siku zote kabla ya mechi hizi, kipindi kile ambacho naamini pia mashabiki wa Yanga baadhi yao walikuwa wanamkataa. Mimi nilikuwa naamini yule ni classic kubwa, lakini performance kipindi kile ilikuwa imeshuka. Ubora wake wa Aziz Ki haujashuka, na naamini kabisa ni mchezaji mkubwa ambaye anastahili kucheza Dar es Salaam Young Africans na vilabu vyote vikubwa. Kwa hiyo ukiangalia performance yake ya leo, kuna mashimo ambayo yeye amekwenda kuyatumia na mipira league ball ambayo alikwenda kuzifanya na kuweza kuipatia Yanga alama 3 pamoja na magoli mengi. Hali kadhalika yeye pia kujiongezea kwenye akaunti yake ya magoli na pia kujiweka vizuri na pia kuisababishia timu yake kutokana na alama 3. Kwa hiyo obvious Aziz Ki ni mchezaji mkubwa zaidi.
Jonathan Ikangalombo mechi yake ya kwanza kwenye NBC Premier League, umemwonaje?
Ya, nenda nikasema leo hajaonesha ubora wake zaidi kwa sababu ana muda mwingi hajaweza kuingia kwenye pitch. Kwa hiyo hiki ambacho amekwenda kukifanya, mimi naamini ni akiba ya energy ambayo inatakiwa aende kuifanya kama ikimpendeza kocha kwenye tarehe 8. Na maana nimeambiwa kwamba ni bomu la Lidevu litakwenda kutumika tarehe 8. Ni mchezaji ambaye kwa dakika hizi chache ambayo tumemuona amecheza mpira mzuri. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ameshindwa kuvionyesha kulingana na timu ambayo Yanga leo imecheza. Imestruggle sana kuweza kutengeneza nafasi. Yeye alikuwa ameingia upande wa pembeni. Kwa hiyo alikuwa na kazi kubwa sana ya kufanya vilainishi na kuweza kuingia katikati. Kwa hiyo ni vitu viwili alikuwa anafanya kwa wakati mmoja. Ni timu ambayo kuna mimi naamini kuna mtego kocha ambao anakwenda kuutega kwa tarehe 8. Kwa hiyo yote kwa yote mimi naamini wachezaji wa Yanga wame play part yao kwa kile kitu ambacho wamekifanya. Kikubwa ni point 3, mimi naamini wamecheza mpira mzuri.
Unadhani Yanga walikuwa na pressure kuelekea tu mechi ya tarehe 8, walikuwa hawajafikiria mechi ya leo?
Kwa mechi ya leo mimi siwezi kusema ni kwa nini waiangalie tarehe 8 baada ya kuiangalia mechi ya leo. Kwanza huwezi kuangalia kitu cha kesho baada ukatengeneza commitment yako leo. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba Yanga akili yao ilikuwa ni tarehe 8. Hiyo itakuwa ni mashabiki ambao labda hawaufahamu mpira na kuweza kujua mpira vizuri. Tunaweza kusema kwamba ni mashabiki maandazi ambao mtu atakasema kwamba Yanga walikuwa na malengo ya tarehe 8 kuliko leo tarehe 28. Sio kitu cha kweli. Yanga akili yao yote ilikuwa ni leo kuhakikisha wanapata alama 3 ili kuweza kujikita vizuri kwenye msimamo wa ligi ambao msimamo wa ligi kusema kweli una pressure kubwa sana. Na hata kama ukimsikiliza Melody, kocha mkuu wa Dar es Salaam Africans, anakuambia kukaa juu ni pressure kubwa, afadhali ukae namba 2 kwa sababu unakuwa una pressure kubwa sana ya kukaa juu, kwamba ukipoteza ukisare inakuweka kwenye katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo mimi naamini Yanga wameshamaliza mechi ya Pamba, kwa hiyo wanaenda kwenye maandalizi kukabiliana na sisi tarehe 8 mwezi wa 3.
Mbio za ubingwa unazionaje?
Kama nilivyosema awali, kabla ya pre-season Simba na Dar es Salaam Young Africans na vilabu vyote Kwamba mimi nilikuwa siipi asilimia kubwa ya Simba Sports Club, klabu yangu, kwa sababu mpira naofahamu. Simba inatengeneza timu, Yanga wanatengeneza consistency yao ya kuendeleza kufanya yale ambayo wamefanya 2002, 3 mpaka 4 na 5. Ina maana wao walikuwa wanataka kuendeleza kufanya vizuri zaidi ya 22 23. Kwa hiyo mimi sikuipa sana Simba asilimia kubwa ya kwenda kuwa mabingwa kwa msimu 24 25. Ila tuna kikosi kizuri sana ambacho tunakitengeneza ili kuja kutengeneza competition nzuri ya 25 26. Hapo mimi Sam Simba ndo nitakwenda kuidai management hadi kwenye benchi la ufundi na wachezaji pia kwamba kombe liko wapi 25 26, sio 24 25. Kwangu mimi nishaikataa toka Simba hatuijui, hatumjui hapa hata Deborah Fernandez Mavambo, hatumjui mtu anaitwa Charles Ahoua. Simba ile hata kipindi kile Gamondi alisema kwamba atakwenda kupata shida sana kwa sababu anakwenda kucheza na timu ambayo haifahamu kipindi kile, lakini mwisho wa siku Yanga tulikuwa na ushindi. Kwa hiyo yote kwa yote mimi naamini tuna kikosi kizuri, lakini sikuwahi kuwapa Simba asilimia kubwa kwenda kuchukua ushindi. Yep.
Lakini watu walikuwa wakiimba ushindi mwanzoni hapa.
Ni watu ambao hauheshimu mpira. Mpira una procedure zake, mpira una taratibu zake. Kwa hiyo mimi nilikuwa naamini tunakwenda kutengeneza kikosi, tunakwenda kutengeneza project mpya, kwa sababu hata leo ukimuuliza Fadlu Davids atakwambia mimi najenga timu. Maana kujenga timu ni nini? Hahitaji lawama kwanza ujue. Hahitaji lawama, ndio maana anajificha kwenye kivuli.
Timu kwenye huo mkijifichia kwenye huo msemo.
Msemo wa kujenga timu.
Mimi ndo naondoka na hiyo kauli yangu kwamba sihitaji kuwapa Simba pressure aina yoyote kwenye swala la ubingwa, kwa sababu nishaikataa Madam Martha, kwa sababu toka Simba wako pre-season Misri nishawahi kukataa hiyo kauli kwamba sihitaji kuwapa pressure Simba. Mimi Simba nitakuja kuwadai 25 26, sio 24 25. Nishawahi kuikataa toka mwanzo. Lakini kuna watu wakaniona kama mimi ile mamluki, kama vile mimi labda nimekunywa mipombe labda naongea kwenye media hizi. Hapana, mimi mpira naofahamu. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu sasa watakuwa wananielewa hii kauli ambayo naiongea. Lazima tuuheshimu mpira. Mpira lazima uuheshimu. Usitoke kurupuka umeshiba magembe yako utasema tu Simba bingwa. Simba kiongoza pointi 2 wewe unasema Simba bingwa.
Pengine tarehe 8 ndio kaenda kuamua ikawapa nguvu zaidi.
Kwenye mechi ya Simba mimi nauheshimu mpira. Naona Simba naingia kama underdog. Kivipi? Yep. Simba naingia underdog kwenye mechi tarehe 8. Kwa nini? Simba naingia mnyonge kwa consistency. Tumefungwa mara 4 mfululizo. Kama tumefungwa mara 4 mfululizo, ndio hicho hicho kitu ambacho mimi naona kama Simba anaingia kama underdog. Underdog sio kama ni muandarate Simba kwenye ubora wake, hapana. Anaingia kinyonge kwenye hiyo mechi ya dabi kwa sababu Yanga ni bora, wachezaji wake wote ni compact.
Na tumeona sababu ambazo amezifanya mwalimu, goli 3, lakini bado kuna wachezaji alikuwa hapo nje kama Pacome, lakini akaamua kumuingiza Chama kwa ajili ya kutengeneza nafasi zaidi.
Ya, ndio maana nasema kwamba Dar es Salaam Young Africans wana kikosi ambacho ni kipana zaidi. Ukimuingiza mtu anaenda kukupa kama yule aliyotoka, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo Dar es Salaam Young Africans wanavyo. Wachezaji wengi wana experience kubwa sana, tofauti na wachezaji wetu ambao ndio kwanza uzoefu wa kucheza klabu kubwa wameingia ndani ya Simba Sports Club. Kwa yote kwa yote, mimi naamini tuiache mechi ya tarehe 8, tuzungumze mechi ya leo ambayo imekwisha. Yanga wamedeserve kutoka na alama 3. Yote kwa yote tungoje tarehe 8 ni nani ambaye tutajua kwamba mpira una vitu vingi, si ndivyo? Ndani ya uwanja, nje ya uwanja, yote kwa yote tutakwenda kuona ni nani atakwenda kuibuka.